Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa na mwendelezo wa darsa yetu ambapo tulikuwa katika hali ya rafdhi al-Hussein lilmubayati wa khurujuhu min Makkah ila al-Kufa, kwamba Husaini alikataa kumfanyia bai'a Yazid na hatimaye yeye akachukua maamuzi kutoka eneo la Makka aelekee eneo la gani? Eneo la Kufa. Tuliona juhudi ambazo zimefanywa za kuweza kujiridhisha mikakati ya watu wa Kufa kwa upande wa Husaini, na wakati huo wakiwa ni dhidi ya serikali iliyopo madarakani, ambapo ni serikali ya Bani Umayya inayoongozwa na Yazid ibn Muawiya. Nukta yetu ni khurujul Husaini ila al-Kufa. Khuruj al-Husaini ila al-Kufa. Husaini radhiallahu ta'ala anhu anatoka Makka anaelekea wapi? Kufa. Na kweli anaelekea Kufa. Baada an istaqarrat al-umur, baada ya mambo kutengemaa na kutulizana, wabayaa kathiru minan nasi li Muslim bin Aqil, watu walio wengi waliweza kumfanyia bai'a Muslim bin Aqil kwa niaba ya nani? Ya Husaini ibn Ali radhiyallahu anhuma jamia. Anasema arsala ila al-Husain, Muslim akatuma ujumbe na barua inayomfikia Husaini, anikdim, kwamba sasa njoo, fa innal amra kad tahayya, jambo lishatulia, maandalizi yapo vizuri. Fakharaja al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma, Husaini alitoka fi yaumi tarwiya. Yaumi tarwiya ni tarehe 8 ya Dhulhajji, na imeitwa tarwiya kwa kuwa ndio siku ambayo watu wanakusanya kukusanya maji. Wakati ule Mina na Arafa wanasema palikuwa na dhiki ya nini? Ya maji. Kwa hiyo walikuwa wanakusanya maji wakati huo wanaelekea kule, na wanatakiwa kule wakasali dhuhuri, alasiri pamoja na nini? Na fajiri, na zote wazisali kasran, lakini la jam'an. Wazisali kwa kasri, lakini sio kwa kufanyaje? Kwa kukusanya. Kwa hiyo yaumu tarwiya ni tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhajji. Wa kana Ubaidillah kad alima ma qama bihi Muslim bin Aqil. Ubaidillah tayari ashapeleleza naye, tulimuona yule mjumbe aliyojidai ya kwamba yeye ametoka Himsi na ameleta dinari ngapi? 3,000 kusaidia serikali gani? Ya Husaini ibn Ali. Faqala alayya bihani bin Urwa, mimi sasa nadili na nani? Hani bin Urwa, ambaye yeye ndiyo aliyompokea nani? Muslim bin Aqil, kwa kuwa yeye ndiyo mpangaji wa mipango hii yote. Fajia bihi, akaletwa Hani kwa Ubaidillah bin Ziyad. Fasalahu aina Muslim bin Aqil, akaulizwa hebu tuambie Muslim bin Aqil yu wapi? Faqala la adri, mimi sijui ipo wapi. Fanada maulahu Maqilan, akamwita yule mpelelezi wake ambaye nani? Maqil, msaidizi wake, kijakazi wake. Fadakhala alayhi faqal hal ta'rifuhu, huyu namjua? Qala na'am. Fa uskita fi yadi, mkono wote ukafanyaje? Umedondoka, yani pozi limefanyaje? Limemuishia. Waarifa anna almas'ala Kanat khud'atan min Ubaidillah bin Ziyad. Sasa akaelewa nani? Urwa au Hani ibn Urwa, kumbe huyu alileta zile dinari 3000 ilikuwa ni nini? Ni mtego tu na mipango maalum ya udanganyifu inayotoka kwa nani? Kwa Ubaidillah bin Ziyad. Maana amekaa takriban siku ngapi? Siku kadhaa kwake, si ndivyo? Na katoa mchango wake, bila shaka atakuwa anamjua. Leo anamuona hapa, ni ajabu eh? Yani sawa sawa ukute baadhi ya maeneo katika miji au nchi zingine huko watu wanahamasishana jihadi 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 jihadi, kumbe jihadi yenyewe haina misingi elekezi sahihi ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alafu anaenda mbele namkuta wale mabwana wanatiwa katika mikono ya sheria, kule waendapo wanamkuta huyu mnamjua bwana, wewe ulikuwa unatudanganya sisi tupuuza wewe, kumbe wewe mwenzetu upo upande mwingine. Ndio unatakiwa uishi katika ulimwengu kwa misingi sahihi ya nini? Ya Uislamu. Tayib. Kwa hiyo fadakhala alayhi faqala hal ta'rifu? Qala na'am. Fa uskita fi yadi, mkono ule yani akawa amepoteza nguvu. Waarifa anna almas'ala kanat khud'atan min Ubaidillah bin Ziyad, akaelewa huu ni mpango maalum wa udanganyifu aliutengeneza Ubaidillah bin Ziyad. Faqala lahu Ubaidillah bin Ziyad inda dhalika aina Muslim bin Aqil. Haya sasa niambie Muslim bin Aqil yupo wapi? Usiseme hujui eh? Haya niambie yuko wapi? Faqala wallahi law kana tahta qadami ma rafa'tuha, laiti huyo Muslim bin Aqil angekuwa chini ya nini? Ya mguu wangu, ma rafa'tuha, nisingeunyanyua huo mguu hata siku moja. Maana yake sita kukwambia na kukutajia. Fadharabahu Ubaidillah bin Ziyad thumma amara bihabsihi, akapigwa kipigo, na baada ya hapo ikatolewa mwongozo anatakiwa afanyeje? Afungwe. Khidhlanu ahli al-Kufa li Muslim bin Aqil, kumwacha watu wa Kufa, ile namba ile iliyokuwa inakuja hivi na hivi, bwana tupo pamoja na wewe, tupo pamoja na nani? Na Husaini. Tayari lile taifa lote linafanyaje? Linamwacha na kumtelekeza. Wabalagha al-khabaru Muslim bin Aqil fakharaja bi 4000 wa hasara qasra Ubaidillah. Bwana, taarifa zilizomfika Muslim, akatoka na jeshi gani? Linalopata laki ngapi? Elfu ngapi? 4000. Wa hasara qasra Ubaidillah wa kharaja ahli al-Kufa ma'ahu, watu wa Kufa akatoka pamoja naye. Wa kana inda Ubaidillah fi dhalika alwaqti ashrafu min an-nas, ashrafu an-nas. Wameenda wamemzingira, lakini watu waliokuwa nao Ubaidillah bin Ziyad ni watu ambao gani? Watu wenye hadhi zao. Faqala lahum khadhilu an-nasa an Muslim, jamani nyinyi ni watu wazima, waambieni watoto wenu hawa wamwache nani? Muslim, atawasaidia nini? Watu wazima wakatoka kwenda kupiga kampeni katika lile jeshi la nani? La Muslim bin Aqil, wamwache sasa abakie yeye kama yeye. Wawaadahum bil ataya, akaleta raghaib, vishawishi vya maana, na hakuna katika mlango mgumu kama mlango wa fedha. Wawaadahum bil ataya, wakaahidiwa ya kwamba wakilifanya hivyo watafanyaje? Watapokea gawio. Wakhawafahum bijaishi Sham, alafu akasema nyinyi si mnajidai Yazid ibn Muawiya atatoka na jeshi linalotoka wapi? Sham, litakuja litawashambulia, mtapoteza maisha, shauri yenu. Fasara Al-umarau yukhadhiruna an-nasa an Muslim bin Aqil. Wale viongozi wakasimama sasa kuweza kuwa nani? Kuwaondoa wale watu au kikosi cha nani? Cha Muslim bin Aqil. Fama zalati almar'atu ta'ti wa ta'khudhu waladaha. Kila dakika 5 mwanamke anakuja, mwanangu tuondoke bwana, hapa hapa kufai bwana. Mwanangu mimi ndo naujua uchungu wa mwanangu bwana, mimi nimepata tabu miezi 9, tuondoke mwanangu, achana na Muslim, umemjua juzi tu huyo. Manake kila mama anakuja kumchukua nani? Mwanawe. Wayati ar-rajulu wa ya'khudhu akhahu, anakuja mtu anamchukua nani? Ndugu yake. Ndugu yangu nisikilize mimi bwana, tafadhali bwana. Wayati amiru alqabila fayanha an-nas hatta lam yabqa illa 30 rajulan min 4000. Kutoka namba ya 4000 mpaka anabakia na watu 30. Manake watu 3700 ameshafanyaje? Shawapoteza. Wama ghabat ash-shamsu illa wa Muslim bin Aqil wahdahu. Jua linazama tayari Muslim anabakia yupo peke yake. Ile 400 yote imekuwa hewa. Dhahaba kullu nasi anhu, watu wote wamefanyaje? Wameondoka. Wabakia wahidan yamshi fi durubil Kufa, akawa anatembea peke yake katika miji ya nini? Ya Kufa. La yadri aina yadhhabu, hajui wapi anaenda. Fataraka albabu ala imra'atin min Kinda, akaenda kugonga mlango kwa mwanamke, anataka hifadhi. Mtu ambaye alikuwa na watu 4000, sasa hana hata mtu paka pa kujihifadhia, amefanyaje? Amekosa. Anaenda kwa mwanamke katika koo ya Kinda. Faqala laha uridu ma'an, nataka maji bwana. Fastaghrabat minhu, huyu mwanamke akamshangaa kidogo. Thumma qalat la man anta, we nani? Faqala ana Muslim bin Aqil. Wa akhbaraha alkhabara, akamweleza uhalisia. Wa anna an-nasa khadhaluhu, watu wamefanyaje? Wamemwacha na kumtelekeza. Wa anna al-Husaini sayati, Husaini atakuja. Illa annahu arsala ilayhi an yaqdim, kwa sababu yeye mwenyewe amefanyaje? Amemtumia ujumbe kwamba anatakiwa aje. Na Muslim na Husaini yaumu tarwiya ndo ameanza nini? Safari. Watu wanaenda haji, yeye anaenda wapi? Anaenda Kufa. Kazi ya. Faadkhalatuhu indaha fi baitin mujawirin, huyu mama alimuingiza Muslim bin Aqil nyumba ile iliyo jirani na yeye. Wa atatuhu bilmai wat-ta'ami, akamletea akampatia huduma ya maji na huduma ya nini? Chakula. Walakinna waladaha, mitoto iliyokosa adabu, mitoto hii ya digitali, qama bi ikhbari Ubaidillah bin Ziyad. Mama anamhifadhi mtu, lakini toto lisilokuwa mwerevu akaenda kutoa taarifa kwa serikali ya Ubaidillah bin Ziyad bimakani Muslim bin Aqil, eneo ambalo anapatikana nani? Muslim bin Aqil. Fa arsala ilayhi 70 rajulan, wakaenda watu wangapi? 70. Yeye alienda kumzingira huyu na watu wangapi? 4000. Yeye anakuja kuzingirwa na watu wangapi? 70 tu. Fahasaruhu faqatalahum wa fi nihaya istaslamahum indama amanuhu, akapambana nao, lakini mwisho yote Muslim yupo peke yake, akasalenda. Tumeelewana eh? Wakampa, bwana, tutakupa usalama na nini. Fa ukhidha ila qasr imara, akachukuliwa akapelekwa ikulu, ambapo ikulu ya mkuu wa mkoa ambaye ni nani? Ubaidillah bin Ziyad.
Alladhi fihi Ubaidillah bin Ziyad, hilo eneo ikulu yenyewe ambapo ndani yake ndipo anapopatikana nani? Ubaidillah bin Ziyad. Falamma dakhala sa'alahu Ubaidillah an sababi khurujihi hadha, kamuuliza kwa nini umetoka kwa hili na hili jambo ni kosa kisheria, mbona umetoka? Faqala bai'atu fi a'naqina lilhusayn bin Ali, sisi bai'a yetu ipo kwa nani? Hussein bin Ali. Maneno haya anayasema nani? Muslim bin Aqil alipoulizwa na Ubaidillah bin Ziyad. Qala, Ubaidillah akamuuliza, awalaysat fi unukika bai'atu Yazid, hujui kwamba serikali iliyopo hivi sasa madarakani ni serikali ya nani? Yazid ibn Muawiya radhiyallahu anhuma jamia. Faqala lahu inni qatiluka, kamwambia sasa mimi nakuua kama wewe bai'a yako upo na nani? Na huyo Hussein ibn Ali, na wala huitambui serikali hii. Hivi sasa fahamu maisha yako ndiyo leo nini? Ukingo. Qala Muslim bin Aqil akamwambia, da'ni usi, hebu nipe muda mchache nitoe usia. Da'ni usi, nipe muda mchache nitoe usia wangu. Faltafata fawajada Umar bin Saadi, akageuka akamwona pembezoni mwake yupo nani? Umar bin Saadi ibn Abi Waqas, mtoto wa sahaba mtukufu Saadi bin Abi Waqas. Faqala lahu anta aqrabu nnasi minni rahiman, wewe ndiyo mtu ulio karibu zaidi kiudugu na mimi. Taal usika, njoo nikupe nini? Usia. Muslim anamwita nani? Mtoto wa Umar, mtoto wa Saadi bin Abi Waqas radhiallahu ta'ala anhuma jamia. Fa akhadhahu fi janibin min ad-dar, akamtoa pembezoni mwa nyumba ile. Wa awsahu bi an yursila ila al-Husaini bi an yarji'a, usia wake ndio huo, kwa kuwa yeye alitoa taarifa Husaini aje, tayari mazingira yashafanyaje? Yameharibika. Anampa usia, hakikisha taarifa zinamfika Husaini, arudi haraka atokapo. Fa arsala Umar bin Sa'd rajulan ila al-Husaini. Huyu bwana hakufanya khiana. Alifanyaje? Alipeleka ujumbe, akamtafuta mtu akamtuma kwa Husaini, liyukhbirahu bi anna al-amra kad inqada, jambo lishamalizika, lishakuwa dhahiri sasa, limekatika. Wa anna ahla al-Kufa kad khada'uhu, watu wa Kufa wamefanyaje? Wamdanganya. Wakala Muslim kalimatahu al-mashhura, maneno ambayo aliyatamka Muslim, ambayo ni neno ambalo wataalamu wa historia wameliweka kama ni kumbukumbu. Irji bi ahlika, rudi kwa familia yako. Wala yaghurannaka ahlul Kufa, usikudanganye watu wa nini? Wa Kufa. Fa inna ahlal Kufa kad kadhabuka wa kadhabuni, wamenikuongopea nami pia wamefanyaje? Wameniongopea. Walaisa likadhibin ra'yun, muongo mara nyingi hana rai mzuri. Kwa hiyo si watu wazuri hawa kuwasikiliza. Qutila inda dhalika Muslim bin Aqil fi yaumi Arafa. Hiyo ni tarehe 8, ametoka ndugu yake yaumu Arafa, ambaye ni tarehe ngapi hiyo? 9. Tunampoteza nani? Muslim bin Aqil. Wa kana al-Husayn kad kharaja min Makkah, Husaini tayari naye alishatoka Makka fi yaumi tarwiya, kabla maktali Muslim bin Aqil, kabla ya kuuawa nani? Muslim bin Aqil bi yaumin wahid. Muaradhatu sahaba lilhusaini fi khurujihi, masahaba walipinga kutoka kwake nani? Husaini bin Ali kutoka Makka kuelekea wapi? Kufa. Na hili baadaye nitalijengea swali panapo majaliwa. Wa kana kathiru min as-sahaba kad hawalu man'a al-Husayn ibn Ali min al-khuruj, masahaba walio wengi Walijaribu kumzuia nani? Hussein ibn Ali asitoke. Wahum, katika hao masahaba kuna Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullah ibn Zubair, akhuhu Muhammad ibn al-Hanafiya. Kullu haulai lamma alimu anna al-Husayn yuridu an yakhruja, hawa wote walipojua ya kwamba Hussein anataka kutoka ila al-Kufa, kuelekea wapi? Kufa. Kad nahauhu, walimfanyaje? Walimzuia. Wa hadhihi aqwalu ba'dihim, baadhi ya maneno yao hawa masahaba wakimwambia nani? Hussein ibn Ali. Abdullah ibn Abbas anasema qala lilhusaini lamma arada alkhuruja laula an yuzri bika nasu lashabbathtu yadi fi ra'sika falam atruka tadhhabu, kwamba laiti kosa kutengeneza uongo hawa watu, kutengenezea nini uongo, zur, la shabbathtu yadi fi ra'sika falam atruka tadhhabu, ningekushika kichwa chako hichi wewe usifanyeje, nisingekuacha unaenda hata siku moja. Lakini ndio watu washakuongopea, uweze ukanielewa kwa kadri ninavyokuambia wewe utafanyaje, utanielewa. Lakini alimwambia kabisa, hawa unaowaendea ni watu ambao wameyatengeneza nini maneno, hawana uhalisia. Ibn Umar qala Sha'bi, anasema kana Ibn Umar bi Makkah, Abdullah ibn Umar alikuwa Makkah, fabalaghahu anna al-Husaina qad tawajjaha ila al-Iraq, amepata taarifa kwamba Husaini ameelekea wapi? Iraki. Falahikahu ala masiratin thalathi layali. Subhanallah, alitoka Maka mwendo ambao unaotumia siku ngapi? Tatu. Akamkuta huko. Swali lake alimuuliza, aina turid, unaenda wapi? Qala al-Iraq, naelekea wapi? Iraki. Wa akhraja lahu al-kutuba allati ursilat min al-Iraq, akamuonesha zile barua ambazo zilikuwa ngapi? Zilikuwa ngapi jamani? So 500, mashaallah. Kwa hiyo ni zaidi ya 500 zile. Akamuonesha kwamba mimi ninachokifanya na uhalisia nacho. Yu'linuna annahum ma'ahu, kwamba wakitangaza wapo pamoja na yeye. Waqala hadhihi kutubuhum wa bai'atuhum qad gharrawhu, kamwambia kabisa haya maandishi haya na hizi karatasi zisikudanganya, wamekudanganya tu hao, hamna chochote, rudi. Lakini Hussein ibn Ali hakufanyaje? Hakusikiliza. Qala Ibn Umar la ta'tihim fa aba al-Husayn illa an yadhhaba, ambia usende bwana, ambia mimi lazima niende. Faqala Ibn Umar inni muhaddithuka hadithan, mimi nakupa hadithi sasa, maneno ya nani? Ya Mtume. Inna Jibrila ata an-nabiyya fakhayyarahu baina ad-dunya wal akhirah fakhtara al-akhirah wa lam yurid ad-dunya. Jibril alimjia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam kwamba ampe hiari ya kuchagua dunia na nini akhira. Mnakumbuka ndani ya surati Al-Furqan ni aya sijui ngapi ile, aya zile za naona peji ya pili hivi, alimpa hiari ya kuchagua mito na nini, kwamba tukusanyie vyote hivi baina ya dunia na nini na akhira. Akasema mimi nibakishie wapi? Akhira tu, wala sina haja hapo. Kwa hiyo ndio hilo ambalo analozungumzia nani? Abdullahi ibn Umar. Wa innaka bid'atu minhu, wewe ni sehemu ya huyo mtume. Wewe ni nani? Ni sehemu ya nani? Ya mtume. Wallahi la yaliha ahadun minkum abada, Wama sarrafaha Allahu ankum illa alladhi huwa khairun lakum. Wallahi nasema la yaliha ahadu minkum abada, hakuna ambaye atakayetawala miongoni yoyote milele. Wama sarrafaha Allahu ankum illa lilladhi huwa khairun lakum, na kile alichokiondoa kwenu Allah basi hicho ni nini? Ni khairi pia. Yani usilazimishe kwamba kwa kuwa kilikuwa kwenu kibakie kwenu. Kama utawala ulikuwa kwenu, hivi sasa umefanyaje? Umetoka, basi alhamdulillah ala kulli hal. Fa aba an yarji'a, chuma bado kulifanyaje? Kiligoma. Fa'atanakahu Abdullah ibn Umar, akamkumbatia sana. Haya, wabaka Abdullah ibn Umar akafanyaje? Akalia. Astawdiuka Allahu min katir. Tazama maneno anayomwambia, astawdiuka Allah min katir, wewe ni nani? Na kuaga wewe utauawa tu. Lakini wala hakustuka. Allah naye akitaka kumpa mtihani nani? Mja wake. Yani hizi lugha zote bado. Abdullah ibn Zubairi naye pia qala lil-Husayn, aina tadhhabu, unaenda wapi? Tadhhabu ila qaumin qatalu abaka wa ta'anu akhaka, unawaendea watu hawa wamemuua nani? Baba yako ambaye ni nani? Ali Abdurrahman ibn Muljim na wengine. Hao watu gani? Watu wa Kufa. Tumeelewana eh? Hao watu wa nini? Wa Kufa ndio waliopanga mkakati hao wanatusumbua. Maana alitoka wapi? Ali alitoka wapi? Madina, si ndivyo? Akaja wapi? Basra, si ndivyo? Alafu alienda wapi? Kufa. Na hata pale ndipo akatoka na watu wa Kufa aende nao Sham katika maaraka tu Siffin. Kwa hiyo hawa ndio waliomuua nani? Baba yako, na ndio waliosema vibaya na kumtaja kwa mabaya nani? Kaka yako. La tadhhabu, sende. Fa aba al-Husaini illa an yakhruja. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Sa'id naye qala ya Aba Abdullah inni laka nasihun wa inni alaykum mushfikun. Kama vile Mtume wa Allah alivyoambiwa, bwana mimi nakupa nasaha, ondoka huu mji haraka, si ndivyo? Naye akamwambia inni laka nasihun, mimi nakupa nasaha, wa inni alaykum mushfikun, lakini mimi nakuhurumieni sana. Kad balaghani annahu kad katabakum qaumun min shi'atikum bil Kufa, taarifa iliyonifika ni kwamba eti mumeandikiwa na watu katika jamaa zenu katika eneo gani? La Kufa. Yad'unaka ila al-khuruji ilayhim, kwamba wanakuita uwaendee wao. Fala takhruj ilayhim, usiende. Fa inni sami'tu abaka, mimi nimemsikia babako akisema fi al-Kufa, wallahi lakad malaltuhum wa abghadhtuhum wa malluni wa abghadhuni, kwamba malaltuhum, yani nimewachoka. Inna Allaha la yamallu hatta la, inna Allaha la yamallu bithawab hatta tamallu, Mwenyezi Mungu hachoki kutoa thawabu mpaka sisi wenyewe tufanyeje? Tuchoke. Tukishachoka mfanye majukumu yetu, basi na yeye afanyeje? Hatupatie zile thawabu. Wallahi lakad malaltuhum wa abghadtuhum, nimewafanyaje? Nimewachoka na nimewachukia. Wa malluni wa abghadhuni, na wao pia wamenichoka. Alkadhalika wamefanyaje? Wamenichukia. Wama yakunu minhum wafaa qattu, nachokijua kwa wao hawawezi wakatekeleza lolote. Waman faza bihim faza bisahmi al-akhyabi, na atakaye faulu kutoka kwao basi amefaulu na nini? Bisahmi al-akhyabi, mshale wenyewe ya Sauli.
Wallahi ma lahum niyat, hawana nia hao, hawana lengo na wewe. Wala azmun ala amrin, wala hawana azma na hilo jambo unalolifikiria wewe. Wala sabrun ala saifin, wala hawana subira ya kupigwa eti wapigwe kwa ajili yako wewe, sio watu hao. Na hasa ukitazama hata kwa ndugu yake nani, Muslim bin Aqil, si ndivyo? Alikuwa na watu wangapi? Alafu walibakia wangapi? Na kufika jioni sasa kweli watakulinda wewe?
Hana hata mmoja.
Kwa hiyo anasema wala sabrun ala saifin, hawezi kustahimili eti kwa niaba yako wewe, hakuna mtu huyo. Wa mimman ashara ala al-Husaini bi'adam al-khuruj min ghairi as-sahaba, katika watu ambao walifanyaje? Walimshauri kutotoka watu ambao wasiokuwa masahaba, Al-Farazdak, mshairi huyu. Wadhalika ba'da khuruji al-Husaini laqiya al-Farazdak ash-sha'ir. Husaini alikutana na huyu Farazdak, faqala lahu min aina, natokea wapi? Qala min al-Iraq. Farazdak anasema mimi natokea wapi? Iraki. Qala kaifa halu ahli al-Iraq, hebu niambie watu wa Iraki wapoje, maana ndio ninapoenda mimi. Qala qulubuhum ma'aka, nyoyo zao wapo pamoja na wewe, lakini wasuyufuhum ma'a Bani Umayya, upanga wao mapanga yao yapo pamoja na nani? Bani Umayya, ambao ni nani hao? Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo ukienda upanga utakuhusu. Anamwambia qulubuhum ma'aka, au ukiwaona wapo pamoja na wewe, lakini wasuyufuhum ma'a Bani Umayya. Fa aba illa an yakhruja. Husaini bado alifanyaje? Aligoma. Waqala Allahu almusta'an. Kwa kumalizia, Al-Husain yasil ila al-Qadisiyya. Husaini anafika wapi? Eneo la Qadisiyya. Wa balagha al-Husaina khabaru Muslimi an tariqi ar-rasul alladhi arsalahu Umar bin Sa'd. Alipofika Qadisiyya, Husaini alipokea taarifa itokayo kwa nani? Kwa Muslim, ambaye alimtaka arudi wapi? Nyumbani kwake, kupitia mjumbe aliyotumwa na nani? Na mtoto wa Sa'd ibn Abi Waqqas ridwanullahi alayhim ajma'in. An yarji'a fakallama abnaa Muslim bin Aqil. Manake msafara huu Husaini hakuwa peke yake, akiwa pamoja na watoto wa nani? Wa Muslim bin Aqil. Faqalu la wallahi la narji'u hatta na'khudha bi tha'ri abina, sisi hatutarudi mpaka tulipize kisasi cha nani? Cha baba yetu. Fanazala ala ra'yihim, wote wakaafikiana katika rai hii, tuondokeni kwa kuwa baba yetu Muslim ameuawa, hatukubali damu ya baba yetu ipotee, lazima nasi tukafanyaje? Tukalipize kisasi. Wa baada an alima Ubaidillah bin Ziyad bi khuruji al-Husayn, alipofahamu sasa Ubaidillah bin Ziyad kwamba kumbe ule msafara bado upo, Husaini bado nia ipo na ameshakuja, anakuja, amara al-Hurr bin Yazid at-Tamimi an yakhruja bi alfi rajulin, atoke na watu 1000 muqaddimatan liyalqa al-Husaini fi at-tariq. Huu kama ni muqaddima tu wa muqaddimatu al-Hadramia, alafu kuna ile hadhara yenyewe itafanyaje? Itafata, wakutane naye wapi? Njiani. Falaqiya al-Husayn qariban min al-Qadisiyya, wakakutana hapa karibu na ile eneo la Qadisiyya, bado hajatoka. Faqala lahu al-Hurr ila aina yabna binti Rasulillah, unaenda wapi wewe mtoto wa binti wa Mtume? Qala ila al-Iraq. Qala al-Hurr akamwambia fa inni amuruka an tarji'a, na kuamuru urudi. Wa alla yabtaliyani Allahu bika, Mungu asije kunipa mtihani kupitia wewe, maana ukikaidi hapa nitafanya lingine ambalo lisilokuwa sawa. Kwa hiyo nakushauri rudi ulipotoka, ili Mwenyezi Mungu asinipe mtihani mimi kupitia wewe. Unajua kuwafanyia maovu watu wazuri Allah akuache salama. Hilo ni ndio siri ya Allah. Mnaona hata Sheikh Taha hapa alikuwa anatolea mfano. Al-Imam Dhahabi rahimahullah na matukio kama kadhaa. Moja matukio, kulikuwa na mfalme mmoja anasema mimi alikusudia kutembea. Sasa akaona mawingu kama hivi. Akamwambia illa mtamsik hadhi sama, we mbingu we Mungu we, kama hujazuia mvua yako hii, la udhiyannaka, nitakufanyia jambo hutolisahau maishani mwako. Mwanadamu anamchimba mkwara nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani kuna watu vichwa vibovu. Baadaye Allah kwa kuwa ni rahimu biibadi, basi akazuia ile mvua. Huyo akaendelea. Hata akamuuliza bwana, kama ingenyesha ungefanyaje? Asema ningemwendea katika wale vipenzi vyake, ningewaudhi, najua yeye angekasirika. Kwa hiyo kumbe ili umuudhi Allah wafanyie nani? Madhila wale vipenzi vyake. Tayib. Sasa anajua ya kwamba nikimfanyia hivi balaa litanikuta. Irji min haythu ataita au idhhab ila Shami, chagua moja maeneo mawili, ima urudi utokapo, kwa maana urudi Maka, au nenda kwa nani? Kwa Yazid ibn Muawiya, ambapo ndipo serikali inapopatikana. Ila haythu Yazid la takdumu ila al-Kufa, ama Kufa usiingie. Fa aba al-Husaini dhalika, Husaini alifanyaje? Aligoma. Thumma ja'ala al-Husaini yasiru jihata al-Iraq, kawa anaelekea kule kule wapi? Iraki. Wasara al-Hurr bin Yazid yuakisuhu wa yamna'uhu, anamkinga usiende. Umeelewana eh? Kila akitaka kwenda kule yeye anafanyaje? Anamzuia. Faqala lahu al-Husayn ibta'id anni thaklatuka ummuka. Maneno sasa yanabadilika na muwajaha unafanyaje? Unaharibika. Toka. Hii thaklatuka ummuka ni maneno ambayo si mazuri wanayatumia. Yaani kama vile mamako amepata shida bure, wewe toto kama ile halina maana yote. Lugha ya namna hiyo ukiambiwa sifikiri kama utamwacha huyo mtu. Yaani amepata tabu bure nani? Mamako. Mara mia angezaa mdizi, akija mgeni anakata kungwa moja ya mdizi anakushukuru alhamdulillah. Lakini toto kama wewe sasa haikuwa lugha yenye afya. Faqala al-Hurr bin Yazid wallahi law qalaha ghayruka min al-arabi, hili neno hili angelisema mtu mwingineyo asiyokuwa wewe katika Waarabu, laktasastu minhu wa min ummihi, ningeanza na yeye pamoja na mama yake. Lakini kwa kuwa umelitamka wewe, na wewe ni binti wa nani, mtoto wa nani? Binti ya Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Walakin madha aqulu wa ummuka sayyidatu nisa'il alamin, tasema nini mimi kwa kuwa wewe mama yako ni sayyida nisa'u alalamin, ni mama ambaye wa wanawake wote duniani. Kufika hapa naona tuweke kituo, tukutane katika nyakati nyingine kwa kumaliza swali